Niajeaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa mapenzi kikohozi bana, bwana Lukamba bana, kaka wa taifa kaja na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Lukamba Official bana, ameandika kwamba najua mnamjua vizuri huyu mwamba, mnajua mnamjua vizuri huyu mwamba hapa hapo, huwa mkimwona tu ujue kuna mtu kachafua hali ya hewa, kachafua hali ya hewa. Kichwa cha habari, Diamond kachafua hali ya hewa, ila huyu binti atamfanya kaka yetu swaumu yake ifike kwa mbinde mbinguni. Yani atamfanya Diamond swaumu yake ifike kwa mbinde mbinguni, ila afadhali, maana kama kuna shemeji nimeonekana mnafiki ni mimi. Yani kama kuna shemeji kaonekana mnafiki ni Lukamba bana, ila safari hii umeniheshimisha, ila safari hii amemheshimisha walani sana tena dhambi sijui nivujishe picha mpaka mama Dangote kafyata. Kuna watu wanaloga jamani, yani kuna watu wanaloga. Lukamba mwenyewe kakubali kuwa kuna watu wanaloga. Kwa hiyo binti inaonekana kampiga tunguli Diamond bana, kampiga, alienda kwa Mr. Tunguli bana, kampiga tunguli mpaka mama Dangote mwenyewe kakubali mziki, kakubali show. Unaona mpenzi msikilizaji, chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, Lukamba bana kaja na kuzungumza ya kwamba bana, kichwa cha habari ni kwamba Diamond kachafua hali ya hewa baada ya kuzungumza kuwa kuna watu wanaloga. Je, kweli mpenzi msikilizaji, kuna watu wanatumia dawa ili kuwapata wapenzi wanaowataka wao wenyewe? Hebu shusha komenti yako hapo chini ya hiyo video kama kuna watu kweli huwa wanatumia tunguli kupiga sehemu fulani ili mambo yao ya mapenzi yaende sawa. Je, kwa nini Harmonize naye asipige tunguli kwenda upande wa pili ili mambo yaende sawa, ili asihangaike sana? Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, weka komenti yako hapo chini, na kama hujasubscribe channel yetu, mimi nakuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo gusa mara moja, tutakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.